Naye wewe, si ndio?
Mimi sipendi.
Kwa nini upendi?
Wewe ulimloga, ulimlazimisha.
Sijamloga.
Nimepata nafasi ya kuongea moja kati ya watu ambao wanapatikana pale Marekani. Huyu si mwingine ndugu Baros Baruani, amepata kufunguka kupitia Masifa Entertainment. Tukikwenda kumaliza mwaka, nilipata nafasi ya kumuuliza ndugu Baros kwa upande wake mwaka huu umekuaje na ni vitu gani ambavyo mwaka huu hatakwenda kuvisahau ambavyo vimefanyika mwaka wa 2024. Naomba msikilize.
Asante sana ndugu mtangazaji Masifa Entertainment kutoka pale Uingereza. Ni kweli, kwa majina naitwa Mwalimu Baros kutoka hapa Dallas, Texas, Marekani. Kwa kweli kwa upande wangu kuona jinsi mwaka 2024 ulivyokuwa kwa upande wangu ni mwaka ambao umeenda vizuri. Nimeshukuru Mungu tumefanikisha mwaka umepita vizuri na mpaka sasa hivi bado tunapumua, tupo wazima. Mimi na familia yangu tupo sawa mjini Dallas. Lakini pili, kitu ambacho sitokuja kukisahau kilichopitika ndani ya mwaka 2024 ni jambo la kuweza watu jamii yangu ya Wabembe kuweza kufariki ghafla, vifo vya kushtukiza katika mwaka 2024 ni vitu ambavyo vime happen, vimekufa vingi. Walio wengi wamekufa kabisa vifo vya ghafla, na hivyo watu kusononeka mno, vifo vya ghafla. Unakuta mtu anakufa bila hata ajali, mtu anapigwa risasi, wengine anatekwa, wengine anakufa kwenda hospitali mara moja bila hata kuumwa, anatoka hospitali anakufa, wengine kufanya ajali hivyo amefariki. Na hiyo imekuwa ni shida, na hasa Marekani watu wamekufa wengi sana kuliko hata bara zingine ambazo kabila langu la Wabembe watu wapo. Hicho ni kitu ambacho kwa kweli kimenipa shida na ni sitokuja kukisahau katika mwaka wa 2024. Watu wamekufa wengi mno, watu wamekufa wengi sana. Kwa kama watu wangebadilisha mfumo, ingekuwa ni kitu kizuri zaidi, kitu kizuri zaidi.
Nikaendelea kumuuliza ndugu Baros Baruani, nikamwambia atutajie nyimbo zake tano, nyimbo bora ambazo zimetoka mwaka huu 2024. Ndugu Baros akatutajia nyimbo zake bora, naomba umsikilize hapa.
Katika top 5 ya zile nyimbo ambazo zimetoka mwaka 2024, waimbaji walio wengi hawakuweza kutoa nyimbo mwaka huu, na hiyo ni sababu zao binafsi. Lakini kibinafsi, wacha nimshukuru dada yangu Abigail Asukolo. Huyu amekuwa influencer nzuri sana kwenye swala la Injili, anafanya matamasha makubwa mno. Huyo pamoja na Faustin Birindwa, wao wanafanya matamasha pamoja na Joshua Promise. Walijitahidi kutoka nje ya nchi, lakini pia kuhamasisha kufanya matamasha huku na kule. Wamekuwa zaidi sana. Abigail amekuwa influencer nzuri sana, maana anapiga matamasha. Unajua mwimbaji hujulikana zaidi sana kupitia event, matamasha. Lakini top 5 ambayo niko nayo mimi upande wangu ni wimbo wa kwanza ni We Give You Glory ya NJBC ya Joel Makechi. Lakini pia wimbo wa pili ni My Love ya James ya Nguvu akishirikiana na Kado. Lakini wimbo wa tatu ni Nile na Yesu wa Joshua Promise, na wimbo wa nne ni Ushuhuda wa Abigail Asukulu, na wimbo wa tano ni Na Enjoy, ambao huu ni wimbo wangu pendwa sana ambao ninaangalia mara nyingi sana, hata nikiwa sehemu fulani inabidi tu niangalie huu wimbo. Ni wa miaka kweli, lakini kwangu huwa ni wa mwaka, kila mwaka uko mpya. Nina enjoy wimbo wa marehemu Saint Stefani akishirikiana na Boniface pamoja na Alice Mwamini. Ni wimbo ambao ni pendwa, na unajua wimbo huu unaelekea kupata 1 million viewers katika nyimbo za Injili. Ni wimbo mkubwa ambao kwangu ninaosikiliza mara zote. Lakini nyimbo zingine tofauti na hizo ni wimbo ambao umetoka, ni wimbo wa Mwendo Umeumaliza ambao ulitengenezwa na waimbaji wote wa gospel nchini Marekani, ambao ni wimbo ambao siwezi kusahau. Ni wimbo wa kumuenzi marehemu au hayati Saint Stefani, ambao uliimbwa na waimbaji wa US All Gospel Stars, Huo wimbo umekuwa ukifanya vizuri, ni wimbo ambao ulitengenezwa na wasanii wote wa nyimbo za Injili hapa nchini Marekani. Mwendo umeumaliza. Huo wimbo ni wimbo ambao hata mimi pia ninausikiliza mara nyingi zote. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya nyimbo sita ambazo kwangu zimefanya vizuri na zipo sawa kwa upande wangu ambao ninazipa mkono wa kuendelea. Asante.
Swali lingine ambayo nilipata kumuuliza ndugu Baros Baruani, kwa nini mbona nyimbo za Injili mwaka huu zimekuwa chache na sio nyimbo bora zaidi? Ukitazama, ukiangalia kabisa uweze kutafuta nyimbo 10 bora za mwaka huu, yani kwa waimbaji wote wa diaspora inakuwa ngumu. Lakini Baros yeye aliweza kutetea au aliweza kusema au aliweza kujibu kama hivi.
Asante sana mtangazaji, swali nzuri sana. Nimependa hili swali. Kwanza tujue tu waimbaji wa nyimbo za Injili hawakuweza kutoa nyimbo nyingi. Hiyo ni kwanza. Na walio wengi wanagubikwa na matatizo ya kazi, shughuli za nyumbani zimewafanya wasiingie deep kwenye swala la nyimbo na kuweza kutoa nyimbo. Kwa hiyo kazi zimekuwa hafifu kuzitoa kwa sababu walio wengi waimbaji wamekuwa mainfluencer, wamekuwa tena hao hao ndio walinzi wa familia. Ina maana, na unajua waimbaji walioko wengi hapa Marekani hawana ile tunasema management. Walio wengi wanaimba tu, wanajitolea, anaanza kuimba. Kwa hiyo hakuja kuwa organize kitu kama management ambayo inaweza kumanage hawa waimbaji. Kwa hiyo wanaimba kwa sababu tu imetokea hivyo, imekuwa hivyo. Unakuta mwimbaji anaimba, kuna waimbaji wengine wanaimba hana nyumba, hana chochote, hana hifadhi, hana hela. Ina maana anatumia pesa zake yeye mwenyewe, anaenda anafanya kazi, anatumia pesa zake kwa kuwalipa ma directors, kuwalipa ma cameramans na kuwalipa wafanyakazi wengine. Kwa hiyo waimbaji utakuta wana kazi nyingi sana wanazifanya za kwao binafsi, na hizo kazi zao binafsi zinawafanya wao wasiweze kuvuka mipaka, kwa sababu mambo ya media au mambo ya social media yanaendana na pesa. Kama mtu hana pesa huwezi kuigusa, ni vitu ambavyo vimetengenezwa na aliyetengeneza anataka apate faida. Kwa hiyo waimbaji walio wengi sana wamegubikwa na shughuli za familia mpaka wamesahau endapo wanaweza kufanya kazi. Kwa hiyo unajikuta kwamba endapo waimbaji wangekuwa na management ambayo ina nguvu zaidi kuliko hizi pesa za kuchangia changia, tuchangie dola 100, dola 100, dola 100 ili kwamba tutoe wimbo, ingekuwa ni heri waimbaji tukatengeneza ile tunaoisema management kwa kila mwimbaji, na management hiyo imetengenezwa na watu ambao wana elimu na kubobea kwenye hayo mambo. Ndio maana unaona uimbaji kwa hivyo kila anayetoka anafanya mambo yake binafsi, akichoka na hela basi anamalizia, maana wanafanya kazi bila mkataba, wanafanya kazi za kujitakia. Hiyo ni kwanza. Kama mtu anafanya kazi ya kujitakia, ina maana anafanya kazi, naweza nikatoa au naweza nisitoe, naweza nikatoa au naweza nisitoe, maana hakuna management inayompangia program zake za kutembea. Lakini pia hiyo inahusishwa na kuona waimbaji tulio nao hasa nchini Marekani, baada ya kubanwa sana na kazi, wanakosa hata kufanya shughuli. Waimbaji hawaalikwi nyimbo zao. Hakuna wimbo ambao ni wa mwimbaji wa nyimbo za Injili unapigwa kwenye maredio, mpaka tu zile nyimbo ambazo zinakuwa na collaboration na waimbaji wa nje huko. Umeona hiyo? Sasa hiyo kama hakuna waimbaji ambao nyimbo zao zinapigwa kwenye redio za hapa Texas, za hapa US au mahali pengine au redio za nchi zingine, hawazipige kwenye redio, hivyo waimbaji watakuwa wa gospel zitakuwa tu hazifanye vizuri. Maana nyimbo hufanya vizuri endapo zinasikilizwa na community, zinasikilizwa na nchi na dunia nzima, lakini za kwetu sisi zinasikilizwa tu na watu baadhi, sio watu wote ambao wanazisikiliza hizi nyimbo. Na kwenye maredio ya hapa hizi nyimbo hazipigwi. Kwa hiyo ni lazima kwamba kuwepo na uhaba huo wa waimbaji kuwa hivyo. Na kitu cha tatu ni waimbaji hawakufanya vizuri, sababu hata hivyo hawaalikwi kwenye mikutano ambayo imeandaliwa ile mikubwa. Waimbaji walio wengi sana hawaalikwi, na hiyo ni moja baadhi.
Unatembea naye wewe, si ndio?
Mimi sipendi.
Kwa nini upendi?
Wewe ulimloga, ulimlazimisha.
Sijamloga.